Baba, katika jina la Yesu Kristo, nashukuru kwa ajili ya neno lako. Roho Mtakatifu akajifunue kama mwalimu ndani yao, wakapokee revelation ambayo Roho Mtakatifu umekusudia wakapokee siku ya leo. Masikio ya kiroho yakafunguliwe, macho ya ufahamu wao yakafunguliwe, yakatiwe nuru katika jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini, amen. Sasa hii ni story ambayo inamzungumzia Yesu na wanafunzi wake. Na neno la Mungu linasema ya kwamba saa yake ilikuwa imefika. Hiyo saa wanaoizungumza, saa ya Yesu iliyokuwa imefika, wanazungumza kwa habari ya Yesu kwenda msalabani kusulubiwa. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba muda wake umefika, kuna vitu ambavyo ni vya kiroho Yesu akaona hana budi kuvifanya kwa wanafunzi wake, kwa sababu asipovifanya hivyo vitu, kuna sehemu katika huduma yao watakwama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakiwa katika chakula, neno la Mungu linasema Yesu akatoka katika chakula, akavua mavazi yake, akachukua kitambaa akajifunga kiunoni, akaanza kuwaosha miguu wanafunzi wake. Na kumbuka, kulingana na mila na desturi za Wayahudi, chochote ambacho kilikuwa kinafanyika wakati wa chakula, wakati mwingine kilikuwa ni lesson. Kulikuwa kuna masomo yanafundishwa na walimu kwa wanafunzi wao wakati wa kula. Kwa hiyo sisi ili tuweze kuelewa, tunatakiwa tuchukue hili kama somo, ili tuweze kuelewa kile ambacho Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake. Lakini ili tuelewe vizuri, ni lazima tutazame katika mtazamo wa kiroho, tusitazame katika mtazamo wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kuna disciple mmoja ambaye asubuhi ya leo ataenda kujifunza kile ambacho Yesu anataka tujifunze kupitia hili neno. Na huyo disciple ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawaamini kama wao ni disciple. Neno linasema mkafanye wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu yeyote ambaye anamfuata Yesu Kristo ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wanasema hapa huyu Pastor Lewis ndio disciple. Kila mtu anayemfuata Yesu ni disciple. Naomba unisomee mstari wa 3.
Kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu.
Neno la Mungu linasema Yesu ali akijua ya kwamba Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa anatoka kwa Mungu na anakwenda kwa Mungu. Kwa kwanza natamani uone kwenye mikono ya Yesu ni kitu gani ambacho Yesu alikuwa amekibeba. Alipokuwa anashika miguu ya wanafunzi wake, haikuwa mikono ya kawaida. Neno la Mungu linasema Yesu ali akijua ya kuwa Baba amempa vitu vyote mikononi mwake. Kwa ule mguso wa mikono ya Yesu kwenye miguu ya wanafunzi haukuwa mguso wa kawaida. Kuna kitu ambacho Yesu alikuwa amekibeba mikononi mwake kwa ajili ya wanafunzi wake. Na hiki ndo kitu ambacho kinatokea kwa watu wengi. Unaweza ukabeba kitu kikubwa sana ndani yako, lakini usijue ulichokibeba. Manifestation ya kwanza ya baraka za Mungu, you need to understand ni kitu gani ambacho umekibeba ndani yako. Neno la Mungu linasema Yesu ali akijua kuwa Baba amempa vitu vyote mikononi mwake. Na kumbuka neno la Mungu linasema sisi tumembeba Yesu Kristo ndani yetu. Maana yake kama Yesu Kristo alipewa vitu vyote mikononi mwake, maana yake na aliyembeba naye amepewa vitu vyote mikononi mwake.
Kazi yako sasa unatakiwa kujua ni kipi ulichokibeba ndani yako. Kuna watu katika kutembea na Kristo wanaomba kweli, wanafunga, wanasoma neno, lakini kuna another dimension, hawajui walichokibeba ndani yao. Yesu alipokuwa ana perform ile assignment, ile kazi ya kuosha miguu ya wanafunzi wake, alikuwa anajua alichokibeba ndani yake. Na kuna mtu mmoja asubuhi ya leo, kuna kitu umekibeba ndani yako. Roho Mtakatifu ataenda kufungua ufahamu wako, utaanza kuelewa ni nini ulichokibeba. Kuna watu wamebeba grace ya uchumi. Kuna watu wamebeba grace ya kufungua makampuni. Lakini ukijiangalia unaona kama mikono yako ni mikono mitupu. As long as you are carrying Jesus, your hands won't be empty. Mikono yako sio mitupu. Kuna kitu ambacho umekibeba, dunia inakihitaji sana. Kazi yako ni kujua, na ukishajua itaanza manifestation ya kile ambacho umekibeba. Na kwa nini Roho Mtakatifu analeta hili somo? Kwa sababu kuna watu umeaminishwa na maneno ya watu kwamba wewe hakuna chochote ulichokibeba. Lakini Roho Mtakatifu amekuja kureverse ya kwamba kuna kitu ambacho umekibeba. Dunia nzima inasubiria kilichopo mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja Roho Mtakatifu anazungumza naye asubuhi ya leo. Kuna grace ya uchumi kwa ajili ya kuvusha familia yako. Kuna grace ya biashara kwa ajili ya kuvusha ukoo wako. Kuna grace ya utumishi kwa ajili ya kuvusha familia yako. It is my prayer kwamba Roho Mtakatifu afungue macho yako uanze kuona ulichokibeba. Hiki ndo ambacho kilimfanya Yesu afanikiwe. Alikuwa anajua nini alichonacho mikononi mwake. Na ukijua ulichonacho mikononi mwako, ni lazima ujue kukitransfer kwa watu wengine ambao wataiendeleza kazi yako. Na hiki ndo ambacho kinatokea kwa watu wengi sana ambao wanaishi Afrika. Wanaweza wakabeba kitu kikubwa, lakini siku wanapoondoka ndo destiny zao zimefia pale. Kwa Yesu alipokuwa anagusa miguu ya wanafunzi wake, alikuwa ana transfer kitu katika ulimwengu wa roho. It was not a normal touch. It was a spiritual transfer in the realm of the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe ulichokibeba tayari umeshaanza kukihamisha kwa waliopo nyuma yako? Kwanza utasikia ajui. Na kama ajui atakihamishaje? If you want to see what you are carrying, tuoneshe watu uliotengeneza. Tuoneshe watu ulio build kwa ajili ya ku take over siku ambayo utakuwa umeondoka upo duniani. Tuoneshe hao watu, tutajua kabisa unajua assignment ambayo Mungu amekuitia. Au ndo hutaki kabisa wafanye hiyo biashara. Unasema hao watanipita hao. Bwana Yesu asifiwe. Hautaki hata kuwafundisha, kuwapa siri. Sasa watanipita hao. Lakini kingine anasema na ya kuwa alikuwa anafahamu na ya kuwa alitoka kwa Mungu. You must understand origin yako sio hapa duniani.
Origin yako ni Mungu the creator. Ni lazima ujue kuoperate kwenye dimension ambazo zinakuonesha asili yako. Anasema ametuumba kwa mfano wake, ametuumba kwa sura yake. Na Yesu alikuwa anajua yeye ni mfano wa Mungu, yeye ni sura ya Mungu. Kwa namna alivyokuwa anaoperate, alikuwa anaoperate namna baba yake anavyo-operate. Kuna Roho Mtakatifu ambaye yupo ndani yako, lakini usipojua asili yako kwamba you are not of this world, your origin is from God, hautaweza kuoperate namna Mungu anavyotaka uoperate. Lakini kingine neno la Mungu linasema na alijua kuwa anarudi kwa Mungu. Nakumbuka kipindi hiki ambacho Yesu alikuwa anajua haya mambo, alikuwa anakaribia kwenda msalabani. Lakini akajua kabisa destination yake sio pale msalabani. Msalabani ni sehemu ya assignment ambayo ataifanya hapa duniani, lakini destination yake ni kwamba anarudi kwa Mungu. Kuna watu ikitokea scenario yoyote hapa duniani, ikitokea challenge yoyote, unajua that is your destination. Lakini Yesu aliweza kuona zaidi ya msalaba. Alipokuwa anaenda msalabani, alikuwa anaenda kama mshindi kwenye ule msalaba. Akwenda kama loser. Maana anazungumza hivi, kuna watu Roho Mtakatifu anazungumza na nyinyi. Kuna situation unapitia, unajua hiyo ndio destination yako, hapo ndo umefika. Lakini neno la Mungu linaeleza hapo bado hujafika, kuna sehemu Mungu anakupeleka. Haijalishi unapitia nini, kuna sehemu Mungu anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba unisomee hapo Yesu alipoanza kuwaosha wanafunzi wake miguu. Nilikuwa nataka uone mikono ya Yesu ilikuwa imebeba nini.
Mstari wa 5. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Bwana Yesu asifiwe. Yuko na disciples, yuko na kina Petro, lakini wakina Petro miguu yao ni michafu. Na Yesu alipoangalia miguu michafu akaona kabisa hawa kwenye hii assignment wanaenda kuifanya, assignment ya kuwa apostles wa kuanzisha makanisa, kwa hii miguu hawawezi kuanzisha makanisa. Utaelewa tunapozungumza miguu michafu, utaelewa tu mwishoni au mwanzoni, utaelewa tu. Si tumeshaomba yale maombi kwamba uelewe nani, uelewe ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hutaki kuelewa utaelewa tu. Kwa hiyo jamaa wanaomba na Yesu, jamaa wanafunga na Yesu, jamaa wanatembea na Yesu, wanasikiliza mafundisho ya Yesu, lakini miguu michafu. Petro miguu yake michafu. Neno la Mungu linasema akatia maji kwenye bakuli. Baada ya kutia maji kwenye bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu. Sasa unaweza kuona the essence, umuhimu wa utakaso kwenye eneo la miguu. Maana yake spiritually, miguu ya kina Petro, miguu ya kina Yakobo, miguu ya kina Yohana ilikuwa inahitaji utakaso wa hali ya juu. Na huo utakaso ulikuwa unahitaji mikono ya Yesu aguse miguu yao. Na kumbuka, Yesu aliyekuwa anagusa miguu yao alikuwa na vitu vyote Baba amempa mkononi mwake. Kwa hiyo inategemea na your understanding, ufahamu wako na uelewa wako. Unaweza kuwa unakuja kanisani, unaomba, unafunga, lakini kuna kaeneo wamekamata. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kanuni za kiroho. Unamhitaji Yesu akufunulie ni wapi ambapo wamekamata.
Ndio maana Roho Mtakatifu ametupa ufunuo. Wakina Petro wana miguu michafu. Neno la Mungu linasema akatia maji kwenye bakuli. Sasa kuna kitu ambacho unatakiwa ufahamu. Zamani kulingana na mila na desturi za Wayahudi, mtu yoyote kabla ajawa declared kuwa priest, kuwa kuhani, walikuwa wanaweka maji kwenye bakuli, wanachanganya na damu. Alafu wakisha changanya na damu, wanaosha miguu ya yule mtu. Wakishaosha wanamuingiza kwenye ofisi ya kikuhani. Wanamuingiza kwenye ofisi ya kikuhani na wanatamka declaration ya kwamba kuanzia sasa huyu ni kuhani. Sasa kama hawa watu walikuwa wanatembea na Yesu, wanakula na Yesu, wanakunywa na Yesu, kila sehemu Yesu alipo wao wapo. Lakini kuna kaeneo ka miguu, miguu yao ilikuwa ni michafu. Maana yake japokuwa walikuwa wanatembea na Yesu, lakini bado walikuwa hawajasimikwa kuwekwa kwenye ofisi ya kikuhani. Na Yesu alikuwa anajua kwamba hawa nikiwaacha namna hii, kuna sehemu katika huduma yao lazima watakwama. Ninatakiwa nifanye utakaso. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna sehemu ambapo akina Petro walikuwa wanatumikia ofisi nyingine, sio ofisi ya kikuhani ya Yesu. Ndio maana Yesu saa ilipofika kabla ya kuondoka akasema, hawa ni lazima niwatakase miguu yao, niwahamishe, niwaweke kwenye ofisi ya kikuhani. Kwa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu, miguu katika ulimwengu wa roho prophetically ina ishara ya mamlaka. Maana yake hawa watu walikuwa na vyote, lakini kuna kitu walikuwa wanakikosa katika kutumikia Mungu, katika kumtumikia Yesu. Na walichokuwa wanakikosa ni mamlaka. Na kwa nini walikuwa wanakosa mamlaka? Kwa sababu miguu yao ilikuwa chini ya mamlaka nyingine. Ndio maana Yesu ilibidi aoshe miguu ya kina Petro ili aweze kuwahamisha. Ndio maana ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema ya kwamba Mungu alimpa Yesu mamlaka. Biblia ya Kiingereza inasema, ule mstari tuliosoma inasema Mungu alimpa Yesu mamlaka. Biblia zingine inasema alimpa Yesu power ya kila kitu. Ndio maana ukisoma neno inasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Maana miguu ni ishara ya mamlaka. Ndio maana wanatumia lugha hiyo, chini ya miguu yake ni lugha ya kimamlaka. Akamfanya awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anaosha miguu ya kina Petro, alikuwa anashughulika na kitu cha mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu ambavyo hauwezi ukafanikiwa usipokuwa na mamlaka ya Kristo ndani yako. Kwa hiyo wanaweza kukuacha ufanye vyote, lakini wanahakikisha wanacheza na miguu kwa ajili ya kuzuia nini? Kwa ajili ya kuzuia mamlaka. Ndio maana sehemu yoyote wanapozungumzia mamlaka, wanapozungumzia umiliki, utakuta wametumia lugha ya miguu. Maana wanatumia lugha ya prophetical ya miguu. Miguu ina uhusiano mkubwa sana na mamlaka. Wakina Yoshua akaambiwa popote mtapokanyaga patakuwa pa kwenu. Kukanyaga, unakanyaga na nini? Na mikono, na miguu. Maana yake lugha iliyokuwa inatumika ni lugha ya kimamlaka. Miguu ina uhusiano mkubwa sana na mamlaka. Sasa sijui Petro alipoenda kukemea yule pepo aliyekuwa na nani yule, aliyekuwa na kifafa. Maana Petro ndo alikuwa na kielele, lazima Petro ndo atakuwa alikuwa wa kwanza. Akaenda akakemea. Kuna mama mmoja alileta mtoto wake ana kifafa, akaenda akakemea, akashangaa yule pepo hatoki. Kumbe Petro anakemea na miguu michafu. Wamezuia mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho Wakitaka wakuzuia usifanikiwe kwenye eneo lolote, watahakikisha wanashughulika na eneo la mamlaka. Na eneo la mamlaka watashughulikaje? Wanashughulika na miguu, kwa sababu miguu prophetically inawakilisha mamlaka. Ndio maana neno la Mungu linasema, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Utakanyaga na nini? Na miguu. Kwa huwezi ukaondoa uhusiano uliopo kati ya mamlaka na miguu. Bwana Yesu asifiwe. Au kuna watu watakuwa wanaota miguu michafu alafu wako peko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha kwanza ambacho Yesu alikuwa anashughulika kwenye miguu yao, alikuwa anashughulika na kitu cha mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Leo asubuhi ya leo kuna mtu mmoja ambaye ataenda kupokea mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo kuna mtu mmoja ataenda kupokea mamlaka ya kimungu. Kwa sababu Mungu ataenda kushughulika na miguu yako. Ataenda kufanya cleansing kwenye miguu yako. Na akishafanya utakaso kwenye miguu yako, kuna restoration ya spiritual authority itakuja juu yako kwa jina la Yesu. Au watu hawataki mamlaka. Nasema hiyo mamlaka lazima ije juu yako kwa jina la Yesu. Au angalau kidogo. Nasema hiyo mamlaka lazima ije juu yako kwa jina la Yesu. Mamlaka lazima ije juu yako kwa jina la Yesu. Mamlaka lazima ije juu yako kwa jina la Yesu. Mamlaka yako lazima irejeshwe kwa jina la Yesu. Hawezi wakachezea mamlaka, lazima irejeshwe kwa jina la Yesu. Mamlaka yako lazima irejeshwe kwa jina la Yesu. Ona zania kale kamzimu kabibi. Unahitaji kufunga sana. Unahitaji mamlaka tu. Kamzimu kabibi kanategea ukiwa unakaribia breakthrough. Kanakuja. Kuna mtumishi mmoja akawa ananiambia, bwana, nimekemea hii spirit, lakini wapi, kila nikijitahidi imeshindikana. Nikamuuliza spirit gani, ananificha ficha, si unajua watumishi. Nikasema sema tu mtumishi wa Mungu. Akasema bwana, spiritual wife bwana. Anasema kila nikiwa naenda kupanda madhabahuni, yaani utafikia anapata information, anakuja huyo spiritual wife. Akiwa haendi kupanda madhabahuni wala hana shida. Na nikamwambia ukisha panda madhabahuni inakuwaje? Akasema yani sauti nikitoa inakuwa kama iko kwenye kopo. Bibi, nikajua kabisa wanashughulika na huyu mtumishi, wanashughulika ni mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua kabisa wanachotafuta kwa huyu mtumishi, wanashughulika naye kwenye eneo la mamlaka. Kwa hiyo ukianza kwa experience ndoto za miguu zitafakari vizuri. Unaziotaje? Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho tunatakiwa tujifunze, hao wanafunzi wa Yesu walikuwa wamevaa sandals. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamevaa sandals, hawakuwa miguu mitupu. Maana yake Yesu alipofika pale akawavua kwanza sandals walizozivaa, alafu ndo akaanza kuwaosha miguu yao. Sasa hapa natamani unisikilize kwa makini. Kulingana na mila na desturi za Wayahudi, sandals walizokuwa wamevaa wakina Petro, wakina Yakobo, walizokuwa wamevaa wale maaposto, hazikuwa sandals za kawaida. Katika ulimwengu wa roho vilikuwa ni viatu, zilikuwa ni sandals ambazo zina maana ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana baada ya leo utaelewa kwa nini unaota unavaa viatu havikutoshi, au uko peku, au umevalishwa skuna afu ni mwanaume mvaa high heels, afu unapanda mlima. Ila watu wanateseka jamani. Unapanda mlima afu umevaa high heels. Kwa hiyo wakina Petro walikuwa wamevaa sandals, na kulingana na mila na desturi za Wayahudi, sandals hazikuwa sandals za kawaida. Sandals walizokuwa wanazivaa zilikuwa zimebeba agano la urithi. Zilikuwa zimebeba agano za nini? Za urithi. Kwa hiyo mtu zamani akitaka kumrithisha mtu, anachukua kiatu chake, kama ni babu anachukua kiatu chake, anachukua sandals yake, Akiisha ichukua sandals yake, kunakuwa kuna witness, kunakuwa kuna mashahidi ambao wapo katika ile eneo. Alafu anakabidhiwa yule mtu ambaye anatakiwa kurithi kutoka kwa babu. Anachukua ile sandals anaivaa yeye, alafu kuna matamko yanatamkwa, alafu wanaingia na agano. Bwana Yesu asifiwe. Sio ngapi wananielewa? Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, sandals walizokuwa wanazivaa kina Petro hazikuwa sandals za kawaida. Zilikuwa ni sandals ambazo katika ulimwengu wa roho ni ishara ya kwamba hawa wanatembea kwenye urithi wa asili ya kwao. Hawatembei kwenye urithi wa asili ya wana wa Mungu ambao ni wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwishoni utaelewa tu kama umevaa viatu au hujavaa. Maana unaweza kuota umevaa likurubasi refu, unasema limetoka wapi? Wewe hujui kuna kitu cha urithi kipo kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo zamani walikuwa wanajua kabisa, wakitaka washughulike na hatima ya mtu, wanahakikisha huyo mtu anavalishwa sandals ya urithi. Na akiishavalishwa sandals ya urithi, maisha yake yanaanza kuwa kila kitu kama yule aliyemrithi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujapokuwa wanatembea katika apostolic, lakini urithi wao upo kwenye asili ya kwao. Kwa hiyo Yesu alichokuwa anakifanya alikuwa anaelewa. Na kulikuwa kuna mwanafunzi mmoja kelele Petro, akamwambia Bwana, wewe huwezi kunitawadha mimi miguu. Haiwezekani, huwezi kuniosha mimi miguu. Anagoma Petro. Na Yesu anamwambia nisipokuosha miguu Petro, utakuwa hauna ushirika na mimi. Manake katika ulimwengu wa roho Petro ana ushirika na nani? Na asili ya kwao alikorithi. Kwa hiyo kulingana na mila za desturi za Wayahudi, wale apostles wote walikuwa na maagano wanayo kwenye viatu vyao. Sasa tujipe swali moja. Inategemeana umerithi kwa nani sandals. Ukirithi sandals kwa Elia hamna shida, kwa Elisha hamna shida, kuna upako unakuja juu yako. Kuna upako wa prophetic utakuja juu yako. Lakini ukirithi sandals kwa Balaam, Bwana Yesu asifiwe. Watu hawasomi. Unamfahamu Balaam? Nasema sasa ndio umerithi sandals kwa Balaam, mganga wa kienyeji. Unaweza ukashangaa mbona nakuwa kwenye vikao sivielewi, alafu wananisikiliza tu mimi, kumbe umevaa sandals. Umevaa sandals. Napenda sana kutoa mfano. Kuna mtu mmoja alikuwa anakuwa kwenye vikao, alafu yeye ndo anakaa kile kiti cha wakubwa. Alafu wanamuuliza mkuu, tufanyeje sasa? Anasema sasa wananiita mimi mkuu kivipi? Lazima akuite mkuu kwa sababu umevaa sandals. Umevalishwa viatu. Kwa hiyo unapoota ndoto za viatu zina maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Ni kitu ambacho kinahusiana na urithi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja, yeye anafanya kazi nzuri, yuko benki. Lakini anasema kuna kiatu hicho ambacho kila mtu lazima anachaguliwa mtu mmoja kukivaa. Sasa sielewi kilikuwa kinawatosha wote au inakuwaje, au unavaa hata nusu kama kutosha. Ukivae tu angalau mara moja, kiatu hicho kilikuwa cha bibi. Yaani kwa kila generation wanachagua binti mmoja. Akavalishwa hicho kiatu. Alipovalishwa hicho kiatu akawa anamtokea nyoka, anamwambia nataka unitumikie. Yuko benki lakini anatakiwa kumtumikia nyoka. Kuna kipindi akawa anasema mtumishi wa Mungu, sina mtoto lakini maziwa anatoka kama ananyonyesha. Na anasema katika ulimwengu wa roho akilala anaota ana watoto wengi sana. Kiatu cha bibi. Wewe ulipokuwa unazaliwa walikuvisha nini katika ulimwengu wa roho? Na kwa nini wanavisha kwenye miguu? Maana yake prophetically wanatamka ya kwamba hatua zako zote zitatembea katika huo urithi, hazitatembea nje ya ulichokirithi.
Ndio maana unaweza ukashangaa kuna shangazi mmoja tabia unakuwa kama pacha wake. Hauelewi kwa nini. Yaani watu wanasema huyu ni pacha wa shangazi, huyu ni pacha wa bibi, yaani mnafanana kila kitu, mwendo, tabia, na wewe mwenyewe uzitaki, lakini zinakuwa kama pacha wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna kitu cha kurithi ambacho kinaendelea kwenye miguu yako. Kuna mmoja alikuwa anaota ndoto anavaa kiatu likubwa, alafu limetoboka toboka pembeni. Akaota hiyo ndoto, akaota, ikabidi amuulize bibi yake. Bibi yake akasema, hicho kiatu kikoje koje? Ah, kilikuwa cha babu yako. Ambia kilikuwa cha babu yako bwana. Ah, hiyo ni baraka, wewe tembelea humo humo. Jamaa anapiga viatu vizuri mchana, lakini usiku katika ulimwengu wa roho ana viatu vyake. Au tumuombe Mungu leo atufungue macho tuone viatu vya kila mtu. Watu wataanza kuangalia vya pasta kwanza vikoje. Bwana watu wataanza kuangalia vya kwao, wataanza kuangalia vya pasta vikoje. Tunaweza tukaomba hayo maombi, nasema Roho Mtakatifu wafungue macho waone viatu vya kiroho. Hey. Kuna watu mtaanza kucheka je wenyewe. Kuna wengine viatu utakuta vimekaa kama samaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo viatu katika ulimwengu wa roho vina maana kubwa. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anawaosha miguu wanafunzi wake, kuna kitu cha kiroho ambacho alikuwa anashughulika nacho. Alikuwa anashughulika na vitu vya kurithi. Na kwenye urithi kuna vitu vingi. Mtu anaweza akarithi tabia, mtu anaweza akarithi kiti, mtu anaweza akarithi ukuhani wa upande wa nguvu za giza. Kwa hiyo wakati unakemea wale wachawi, wanaangalia kiatu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ndio maana akaita hii revelation. Wakati unawakemea wale wachawi, wanasema shindwa kwa jina la Yesu, wanaangalia kiatu. Sasa mbona kiatu kinafanana na cha kwetu? Wanasema hiki kiatu mbona kama vinafanana na cha kwetu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kila kiatu cha kurithi leo lazima kiende kuvuka kwa jina la Yesu. Hiyo ameni au amini? Ikiwa ni kiatu cha madeni lazima kivuke kwa jina la Yesu. Ikiwa ni kiatu cha umaskini lazima kivuke kwa jina la Yesu. Kiatu cha magonjwa lazima kivuke kwa jina la Yesu. Kila kiatu alichokuvisha, kiatu chochote cha ukuhani, upande wa nguvu za giza, nasema lazima kivuke kwa jina la Yesu. Kiatu cha mauti lazima kivuke kwa jina la Yesu. Kiatu cha kutokujenga lazima kivuke. Kiatu cha madeni lazima kivuke kwa jina la Yesu Kristo. Revelation haiji bure, lazima kuna viatu lazima vivuke. Wale maaposto wameandaliwa kwa ajili ya assignment, lakini hawawezi kutembea katika ile assignment kwa sababu ya sandals walizozivaa. Nilipoenda kufuatilia nikasoma nikashangaa sana. Maana yake Petro yupo pale anaomba, anaomba tu, anakesha anaomba na sandals zake. Yakobo yupo amepanda kwenye mlima anaomba, lakini ana sandals. Ndio maana unaweza ukashangaa, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, anasema kwao watoto wa kike wote lazima wafe kwa kansa. Anasema that is must, lazima. Nikamuuliza mamake, akasema mamake alikufa kwa kansa. Muuliza dada yake, akasema dada yake ana kansa. Kaka yake ana kansa. Mdogo wake ana kansa, familia nzima ina kansa. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho kinaendelea sio cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu amekaa pale anaosha. Kuna mtu mmoja ni mbishi, anaitwa Petro. Anamwambia haiwezekani bwana. Anamwambia haiwezekani bwana, wewe huwezi kunitawadha mimi miguu. Anamwambia wewe hujui nilifanyalo, ila baadaye utalijua. Maana yake alikuwa anamwambia nikikuacha ukaingia kwenye kuanzisha kanisa, kwa hivyo viatu, kama Petro alikuwa ameoa, unaweza kubaki na mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Alafu wengine wanakutia moyo wakiwa nyumbani, wanasema tunakufuatilia tu online, wewe endelea tu pastor. Wapendwa, wanasema wala hamna shida, tunakupenda sana wewe. Wanakwambia hamna shida, wewe endelea, tunakupenda. Ukifika kanisani unakuta huko wewe na mke wako. Kumbe viatu. Nilitoa mfano ule wiki iliyopita. Kuna mtu mmoja ni mtumishi, miguu ilikuwa inanuka isivyo kawaida. Sasa mtu akaniambia, mtumishi bwana hajavaa socks. Nikamwambia hujaelewa. Hilo ni nani? Harufu ya kiroho. Sasa yule babu aliyerithi kiatu chake sio miguu yake ilikuwa ndo hivyo. Yaani amekaa pale kuna harufu ya kiroho, lakini pale anapokaa akiondoka usikii ile harufu. Maana sio harufu ambayo ni physical, ni spiritual smell ipo kwenye miguu yake. Maana mtu yoyote anayesogea karibu yake lazima amkimbie. Imagine umevaa hizo sandals za disappointment, alafu unatafuta mtu wa kukuoa au unatafuta mtu wa kuoa, umevaa sandals za disappointment. Hawa watu ni wabaya sana, unawachukia, kumbe sandals hawafai. Kila akija wanaleta disappointment. Kuna mtu mmoja akaniambia yeye wanaokuja kumapproach wote lazima wanavuta sigara. Yaani hiyo lazima hiyo. Anasema mtumishi, nimeomba, nimefunga, lakini lazima wanavuta sigara. Anasema kuna mmoja akasema mimi sivuti kabisa. Kuna siku akamfumania anavuta. Akasema tu bwana, itabidi ni olewe hivyo hivyo, atabadilika ndani. Wewe unajitwika mabomu, unaingia nayo ndani, unasema atabadilika umomu. Sasa kuna dimension ambayo Mungu alikuwa anawaingiza wakina Petro. Neno la Mungu linasema hivi, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu, warithi wa Mungu, tulithio pamoja na Yesu Kristo. Tukiteswa pamoja naye tupate kutukuzwa pamoja naye. Manake kuna dimension ambayo mtu anaweza akatembea na Yesu Kristo, anatembea kwenye dimension ya kuwa mtoto. Na neno limeeleza vizuri, akiishaanza kutembea kwenye hiyo dimension, huyo mtu anakuwa ni mrithi. Kwa hiyo wakina Petro, wakina Yakobo walikuwa wanatembea na Yesu, lakini hawajaingia kwenye dimension ya kufanyika kuwa watoto. Kuna benefit ambazo zinatokea mtu akioperate kwenye dimension ya kuwa mtoto wa Kristo, mtoto wa Mungu. Ndo kitu ambacho kilikuwa kinazuiwa katika ulimwengu wa roho, wakina Petro wasiweze kuoperate katika hicho kitu. Maana yake walikuwa wanahamishwa kutoka kwenye urithi wa asili ya kwao, wanapelekwa kwenye urithi wa Kristo Yesu, ambapo tunafanyika kuwa watoto, ambapo malaika hawajakirimiwa hiyo nafasi ya kuitwa watoto, lakini sisi tumekirimiwa nafasi ya kuitwa watoto wa Mungu. Na Biblia ya Kiingereza inaeleza vizuri, inasema hivi, since we are the true children of God, we qualify to share all his treasures. Maana yake kuna kitu kinaitwa hazina. Hiyo hazina sio kila mtu anaweza kuaccess. Unaweza kumpokea Yesu Kristo lakini ukashindwa kuaccess hiyo hazina. Unaweza ukaokoka lakini ukashindwa kuaccess hiyo hazina. Hiyo treasure ni watu ambao wanaweza kuoperate, ni watu ambao wanatembea katika dimension ya kuwa watoto wa Kristo. They can access. They can access. Lakini kuna watu ambao wameokoka, wanafunga, wanaomba, lakini hawawezi kuaccess hiyo treasure. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika miguu yao kuna kitu kimefanyika ambacho kinaondoa ushirika na Yesu Kristo.
Ndio maana akamwambia Petro, nisipoosha miguu yako leo utakuwa hauna ushirika na mimi, utakuwa hauna fellowship na mimi. Ndio maana unaweza ukashangaa kanisa moja mchungaji ni yule yule, watu ni wale wale, lakini kuna wengine wanashuhudia, alafu kuna wengine anasema da, inakuwaje? Mbona nasubiria sioni? Kuna kitu kwenye miguu yako. Na kuna wengine Roho Mtakatifu atakufunua uone ulichokivaa miguuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunaweza kuaccess endapo tutashughulika na miguu yetu. Kuna hazina ambayo hiyo hazina ipo kwa ajili ya watoto wa Mungu. Ipo kwa ajili ya watoto wa Yesu Kristo. Ndio maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maana yake tunatakiwa kuwekeza kujua namna ya sisi wa Kristo kuoperate kama watoto wa Kristo Yesu. Tusipojua haya maarifa na tukawekeza katika kujifunza, tunaweza tukawa tunaomba, tunaweza tukawa tunafunga, lakini kuna another dimension ambayo hiyo dimension, hicho kiwango wanaoperate watoto wa Kristo ambao wameshughulika na miguu yao, ambao miguu yao imetakaswa, ambao miguu yao imesafishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja anamtabiria asubuhi ya leo ya kwamba kuna hazina ambayo iko ndani ya Yesu Kristo ambao haujawahi gusa, lakini after today unaenda kuigusa hiyo hazina, unaenda kuaccess hiyo hazina. Kuna watu wanaenda kuaccess hazina ya biashara, kuna watu wanaenda kuaccess hazina ya kuwa na kampuni, kuna watu wanaenda kuaccess hazina ya promotion. Ninaona hazina kubwa ambayo imewekwa kwa ajili yako, lakini miguu ilikuwa haijasafishwa, miguu ilikuwa imezuiliwa, ndio maana ulishindwa kuaccess hiyo hazina. Lakini nimekuja nikwambie ya kwamba your time is now. You must access hazina ambayo Yesu ameweka kwa ajili yako. Kuna watu nasikia total turn around kwenye utumishi wako kwa sababu hiyo ndo hazina yako. Kuna watu nasikia total turn around kwenye uchumi wako kwa sababu kuna hazina ambayo Yesu Kristo ameweka kwa ajili yako. Kuna watu nasikia total turn around kwenye uchumi wako, kwenye afya yako, kwa sababu kuna hazina ambayo Yesu Kristo ameiandaa kwa ajili yako. Jesus Christ is about to cleanse your feet. Yesu Kristo anataka aitakase miguu yako. Kwa hiyo sasa kuna kundi moja, kuna kundi la Petro, hao hawataki. Wanaambia bwana acha bwana. Unataka ufanye nini? Acha. Lakini kuna kundi lingine ambalo wametulia, wako tayari kwa ajili ya kuoshwa, kutakaswa miguu yao. Wakina Yakobo walitulia, wakina Yohana walitulia, hadi Yuda Iskariote alitulia. Neno la Mungu linasema Yuda alikuwa ametiwa moyo wa kusaliti, lakini alitulia aoshwe miguu. Moyo ni kitu cha ajabu. Akasema wote wametakaswa isipokuwa mmoja ambaye ni Yuda. Maana yake unaweza ukatembea na Yesu lakini moyo wako ukazuia Yesu kushughulika na maisha yako. Kwa hiyo Yuda akawa anajisikia tu kusaliti. Hajui kwa sababu gani, anajisikia tu. Kumbe shetani kaweka moyo wa kusaliti. Unaweza kuwa unajisikia tu kumchukia mchungaji, hauelewi kwa nini, kumbe shetani kaweka moyo wa chuki. Unaweza kuwa unajisikia tu dharau, uelewi kwa nini, lakini kuna moyo umewekwa. Ukiona kuna kitu kibaya kinaanza kutokea ndani ya moyo wako, unatakiwa ushughulike na moyo wako mapema. Yesu anamuosha miguu Yuda, anajua kabisa huyu Yuda moyo aliobeba ni huu. Nampenda sana Yesu. Yesu hata umchukie vipi, anakuosha miguu. Yesu hata utaki kumsaliti, yeye anakuambia tu njoo nikuoshe miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tunaenda kuomba maombi ya utakaso. Utakaso wa miguu. Na chochote ambacho katika ulimwengu wa roho tumevishwa katika miguu, lazima kivuke kwa jina la Yesu. Lazima kivuke kwa jina la Yesu. Kuna watu una destiny kubwa, lakini kilichowekwa kwenye miguu yako Yamkini ulipokuwa mdogo kimesababisha vitu vyako vyote vikwame. Yamkini unatumia efforts lakini hauoni matokeo. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kile walichokivisha kina guide hatua zako zipite wapi, ziende wapi. Na kuna wengine Roho Mtakatifu amesema na nyinyi umeota ndoto za miguu, wengine umeona maono ya miguu. Bwana mmoja akasema yeye huwa anaota tu miguu yake na matope, alafu yuko peku, alafu yuko chooni. Yaani mara nyingi yuko chooni, yuko peku. Na chooni ni pachafu lakini anakanyaga peku. Yaani always lazima aote hivi. Sasa unaweza kwa imagine hivi vitu usiposhughulika navyo, kuna eneo lazima utakwama. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Petro wenyewe ni maapostoli, itakiwa Yesu ashughulike na miguu yao. Sisi ni wakina nani? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumruhusu Yesu atutakase miguu yetu. Simama hapo ulipo, twende tukaombe. Sema asante Yesu, ninashukuru kwa ajili ya ufunuo wako. Nimesogea mbele ya uso wako. Ninajua ya kwamba ninahitaji utakaso. Ninahitaji utakaso. Sema chochote walichonivisha kwenye miguu yangu, ikiwa ni sehemu ya kurithi asili ya kwetu, asili ya upande wa baba, asili ya upande wa mama. Sema leo hii ninaleta miguu yangu, kwa kuwa miguu yangu ya kiroho imebeba nguvu, nguvu ya hatua katika maisha yangu, katika maisha yangu imebeba nguvu ya badiliko katika maisha yangu. Sema leo hii kila uchafu wa kiroho walioweka kwenye miguu yangu, sema miguu yangu lazima itakaswe kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema mimi ni mtu wa mamlaka, sema mimi ni mtu wa mamlaka, lakini wamezuia mamlaka yangu kupitia miguu yangu, wamezuia mamlaka yangu kupitia miguu yangu. Sema utakaso huu wa damu ya Yesu ukarejeshe mamlaka yangu ya kiroho, ukarejeshe nafasi yangu ya kiroho. Kuanzia sasa ninakataa kuvaa viatu vya kurithi asili ya upande wa baba, asili ya upande wa baba, asili ya upande wa baba. Taja asili ya upande wa baba, taja asili ya upande wa baba. We taja tu, taja tu. Leo kuna operation ya utakaso. Nasikia watu wa mamlaka wako hapa, lakini miguu yao imezuiliwa katika ulimwengu wa roho. Nasikia damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kutakasa miguu. We taja tu jina upande wa baba, taja tu, taja tu, taja tu, taja tu, taja tu, taja tu, taja tu. Sema kiatu chochote cha kimila cha kurithi nilichovalishwa toka nikiwa mdogo, kinachozuia ndoto niliyobeba, maono niliyobeba, kusudi nililobeba la Mungu, kuanzia sasa vivuke, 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 vivuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Sema naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye miguu yangu. Sema naachilia damu ya Yesu kwenye miguu yangu, naachilia damu ya Yesu kwenye miguu yangu. Chochote cha kurithi kivuke sasa, kivuke sasa, kivuke sasa, kivuke sasa, kivuke sasa, kivuke sasa. Pray, kivuke, kivuke, kivuke. Tumia damu ya Yesu. Oh, utakaso unatokea hapa, utakaso unatokea hapa. Asili ya upande wa baba, asili ya upande wa baba. Oh ya barabakata, oh baraba shata la mama mama kata, araba baba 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 baba, araba baba baba baba, ento badiakata, recha kakwata, rema mama mama kata la baba baba baba, eshata la baba baba baba. Haya ya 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 ya, kuna nguvu ya utakaso. Eso bradia kaso bradia, aso bradia katoba rakakwatai, eso bradia kata la Mama, mama, mama. Ay, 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 pray, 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 pray. Haraba, haraba, raba, raba, haraba, raba, raba, haraba, raba, raba, raba. Pray, pray, pray. Oh, rabatia, rabatia, rabatia. Pray, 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 pray. Oh, naona utakaso wa ajabu. Naona utakaso wa ajabu unafanyika kwa mtu mmoja. Ninaona miguu ya neema mafanikio iliyozuiwa kwa viatu vya babu. Ninaona miguu ya neema biashara iliyozuiwa kwa viatu vya bibi. Lakini leo ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu, ipo damu ya rehema. Inatakasa, inatakasa. Kuna nguvu inakuja juu yako, inakuja kwenye miguu. Osha shaba rakasha baba baba eshala baba baba ikara mama mama eshatala mama mama eshala baba baba baba. Oh, miguu inakombolewa, miguu inakombolewa. Nasikia tu nguvu ya utakaso wa damu. Damu ya Yesu inafanya kazi. Nasikia operation, operation, operation. Oh, soto ya dia, oh, soto ya dia, soto ya dia. Rakisba, rakisba, esokoto, rakwata, rakwata kwa, rakatokwa, rabashatwa la baba baba. Ay, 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 unatoka, unatoka. Vinavuka wewe, vinavuka, endelea, vinavuka, vinavuka hapo, vinavuka hapo. Oh, naona viatu vya kichawi vinavuka, naona viatu vya kichawi vinavuka. Roko soto rantuba rakasia kwata le mama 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 achoto bretete rakosa rakosa rababa rababa. Pray, pray, pray. Nimeona kuna nguvu kubwa kwenye miguu ya watu inapita. Usijichukulie poa unachoomba. Something is happening in the realm of the spirit. Nasikia kuna watu wakuu kama kina Petro, kuna mitume wako katika ile eneo, lakini miguu ilikuwa imezuiliwa. Nasikia kuna watu ni mitume kwenye biashara, lakini miguu ilikuwa imezuiliwa. Lakini nasikia leo ipo nguvu ya ajabu, nguvu ambayo hujaiona inapita kwenye miguu yako. Rakiska la makatos reta ashata rakushbada ramasata lebakatos rakushia rakushia badia bada rakushia badia bada. Ndio hivyo viatu vilimzuia mama, ndio hivyo viatu vilimzuia mama, ndio hivyo viatu vilimzuia baba, lakini wewe no, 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 havitakuzuia. Pray, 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 pray kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita kwenye miguu, inapita kwenye miguu, inapita kwenye miguu. Ni nini wameweka kwenye miguu? Ni uchafu gani wameweka kwenye miguu? Uchafu wa kiroho. Oh, nasikia nguvu ya utakaso, utakaso, utakaso. Cleansing, cleansing, cleansing. Oh, rakusa, rakusmala, anshoto shoto, reko roko reka, rakakwata, rakusba, rento sadia, ranto ziara, esho ladia liazia, asia liazia, asia, asia kata, rama mama mama seta, rakusbala, ankoto brekete, rakashata, rabasiakata. Oh, watu wamepewa nguvu, watu wamepewa nguvu. Oh, ratia bada. Oh, naona kwa maombi yako vinavuka, vinavuka wewe. Is happening, is happening, is happening now. Rakashata, rama mama mama. Oh, wako wapi mitume? Wako wapi manabii? Wako wapi wachungaji? Wako wapi walimu waliozuiliwa kupitia viatu vya kurithi? Oh, rata, oh, ratabaya, oh, ratabaya, oh, ratabaya, ansoto sotobe, rakasia, rabashataya, arota. Nasikia wamefunga ndoa yako kupitia viatu, wamefunga ndoa yako kupitia viatu. Pray, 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 pray. Zakarabashata, ratusalabasha, retashete brekete, rekasoto brekete, ratashata, ratashata shata, rakashata kata kata, retashete kata, rabashakata kata, rabashata iba, eshabaya bakata, rama mama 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 mama, rato rato rato, rato rato rato, rata rata, rata latata, rata tata, rabasha raba, rabasha raba raba, rabasha raba raba, rabasha raba raba, shalaba raba, rabasha raba baba, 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 rabasha raba baba. Pray, pray. Rabayabada, rabayabada. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema.
hatua mpya, nasikia hatua mpya. Oya kwata, oya kwata kwata, oya kwata kwata, rakusbala. Watu wamepewa nguvu, nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu ya nsoto, ansoto. Kila walichonivisha kwenye utumishi wangu navua, navua, navua. Pray. Sema kwa jina la Yesu, kila walichopitia asili ya upande wa baba ambacho kinatokana na kurithi viatu, kila alichopitia baba yangu mimi sitapitia. Sema mimi sitapitia. Mimi sitapitia magonjwa. Mimi sitapitia mauti kabla wakati. Sema sitapitia madeni, sitapitia umaskini, sitapitia kukataliwa, sitakufa kabla wakati. Oh, nasikia uombe upande wa baba. Yesu, pray. Alichopitia baba wewe hautapitia. Rakaswakwa, rakaswaka, rakaswaka, rakakaswaka, rekaswaka kwa yakakwa kwa ashakwa kwa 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 rakwa kwa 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 rababa kwa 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 ay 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 erata la baba baba. Sitapitia alichopitia baba, sitapitia alichopitia baba, sitapitia zile addiction, sitapitia zile addiction. Oh, ratwa bada, ratwa bada bada, ratwa bada bada bada, ratwa bada bada bada, ratwa bada bada bada, ratwa bada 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 bada, rakabada bada bada, rana na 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 na, rana na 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 na, ekara baba baba baba, haya ya ya ya. Watu wana cut off connection, unakata connection na asili ya upande wa baba. Oh ya ya ya, oh ya ya ya, oh ya ya ya, kata la mama. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Rakataya, rabasiakatos, ramadia bada bada, ramadia bada bada bada, ramadia bada bada bada, ramababa baba. Haya ya ya ya, haya ya ya ya, haya ya ya ya, haya ya ya ya. Emparo, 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 rakabada, rakabada bada, rakabada bada bada. Pray, pray, pray. Na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu kwenye miguu yako ya kiroho, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Damu ya Yesu inapita. Hara, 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 harata, harata, arabara, arabata, rama mama mama. Pray, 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 pray. Pray. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema chochote alichopitia mama yangu, ikiwa ni mateso, ikiwa ni laana, ikiwa ni kushindwa, sema mimi sitashindwa. Sema ninavua kila kiatu kinachoniunganisha na urithi wa asili ya upande wa mama. Sema navua kwa jina la Yesu. Sema navua kwa damu ya Yesu. Sema navua kwa damu ya Yesu. Bado sio watu wanaomba kwa hasira. Haya makoso breda, Yesu bradia beda, reto bradia beda, rakase bada bada, rema mama mama mama. Haya ya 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 ya. Akotorobo, Yesu bradia kata. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya rehema, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya rehema, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya rehema. Pray. Hayadara, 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 hayadaraba, hayadaraba, ekarama mama, eraba, ekaroto, ekaroto. Watu wanavua viatu, viatu vya madeni, asili ya upande wa mama. Watu wanavua viatu, viatu vya utasa, asili ya upande wa mama. Watu wanavua viatu vya magonjwa, asili ya upande wa mama. Watu wanavua viatu vya kucheleweshwa, viatu vya delay, upande wa mama. Otalakos, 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 rakosoya, entobrada, entobradaka, rakapata, Baba baba enkaraba. Oh, it's happening. Inatokea, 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 inatokea. Rakwata, rakwata, rakwata bia, rakwata ba, rakwata bia, rakatwa. Baba baba. Have mercy on us, have mercy on us. Mwana wa Daudi, uturehemu. Mwana wa Daudi, uturehemu. Mwana wa Daudi, uturehemu, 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 uturehemu. Viatu vya kutokukaa kwenye ndoa, navua, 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 navua. Pray, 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 pray. Sema kwa jina la Yesu, popote waliponihamisha kwenye njia ya hatima yangu kwa sababu ya viatu, sema leo hii ninarudi kwenye njia kuu aliyonipangia Mungu. Sema narudi kwenye njia kuu, njia ya hatima yangu. Sema narudi sasa, kila waliponihamisha, sema narudi, sema narudi, sema narudi. Oh, you are getting back, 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 you are getting back. Raketi, raketi. Kuna njia kuu, kuna njia kuu ambayo ni ya kwako. Yesu, unarudi, unarejea, unarudi, unarejea, unarudi. Oh, naona njia ya apostolic, naona njia ya apostolic, naona njia ya ualimu, naona njia ya uchungaji, naona njia ya uinjilisti, naona njia ya kuvusha wanawake, naona njia ya kuinua wanawake. Unarejea, unarudi, unarejea, unarudi, unarejea. Pray. Azotwa rakusba rantos rasho rato rasho rakashakwato rakadiaba ramamamamama. Esho brada, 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 rakwabada, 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 rakabadabada, rabadabadabada, rakadabada, rabadabada, rabadabada, rabababa, rakabada, rekobadia kwata, retash, retash, retashata, retashata, rabasota, rabababa. In Jesus' mighty.